Yes.
Kwa hiyo leo saa 9 itakapofika tutajua mnyama anakutana na nani katika hatua ya
Na nani
Robo
robo
ya robo
finali.
fainali.
fainali
Yeah.
Na timu ambazo zilikuwa zinapewa nafasi ya kukutana na mnyama mnazikumbuka wachambuzi wetu?
Kaizer
Ni zile timu ambazo
Kaizer Chiefs ya South Africa,
MS Alger.
kwa
MS Alger
ya Tunisia, mabingwa wa mwaka, yes, mabingwa wa mwaka
MS Alger Algeria.
Ni kweli.
1976 hao.
Nani? MS Alger.
MS Alger
Na timu nyingine ni nani?
Kuna timu moja pia ilikuwa kundi moja na Mamelodi. Wale wa Algeria nani wale?
wa Algeria, CR
CRB.
Belouizdad.
Yes.
Ndio?
Yeah.
Hivi ratiba hii haiwezi kaonyesha moja kwa moja nusu finali Simba atacheza na nani?
Yes, ya Algeria.
Maana Simba ataenda nusu.
Ah, sijajua hizo.
Ataenda nusu kwa vyote atampiga mtu.
Hawa ni mara yao ya kwanza wanaingia katika hatua hii.
Kitenge utake usitake. Sasa sijui, yaani nilivyoona hawa hawana afya ya kucheza cheza na Simba.
Hizi sio zote hizi ambazo nani?
Alafu Simba anaanzia wewe ujue.
Anaanzia away, yeah.
Anaanzia away.
Sasa wewe kule katoa sare, hapa mnyama taifa kama kawaida. Atoki mtu.
Njia hiyo
Nusu.
Sasa ndo nataka nijue automatic hii ya leo itaonyesha kabisa kwamba nusu wanacheza na nani?
nusu finali.
Maybe.
Inaweza ikajulikana.
Inaonyesha mpaka finali.
Mpaka finali.
Itajulikana.
To the final, yeah.
Inaonyesha hadi final round. Yeah.
Kuna mtu nilimwambia asije akashangaa Simba akaja akakutana mbele ya safari na mafarao Al Ahly.
Mbele ya safari.
Mimi nafikiri Simba kwa stage waliofikia hapa kwa sasa hivi,
Mabingwa mara 9
kwa performance walioifanya katika hatua ya makundi, nafikiri kuna baadhi ya vilabu sasa hivi vingi tu vikubwa vitakuwa vimetoa macho kwamba huyu nani. Yaani sasa hivi sio tena anahitaji introduction. Tayari Simba ameshatambulika. Na kuna baadhi ya timu, make no mistake, yaani mimi ninaamini kabisa kuna baadhi ya timu hata hizo kubwa hazitamani kukutana na Simba kabisa. Hakuna.
kwa sasa hivi.
Yaani kwa sasa hivi Simba alipo ni kwamba unajua misimu kadhaa iliyopita kuna baadhi ya timu walikuwa wanasema tunahitaji kucheza na wale Simba. Sasa hivi ninaamini kuna vilabu vingi vikubwa vinaona no, sihitaji kukutana na
Tusikutane nao.
Na kama ambavyo tunaweza tukakaa huku tukatazama mechi kati ya Vita na El Merreikh, sijui Raja, sijui anacheza nani, ndivyo ambavyo na wao wanaiona Simba ikicheza katika nchi zao.
Yeah.
Wanatulia katika nchi zao.
Wanaangalia
Hata kama ulikuwa unataka kuiona Simba, labda unataka kuiona Al Ahly, lakini kama inacheza na Simba si utaiona Simba.
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Lakini mwishoni kabisa utajua kabisa kweli hawa watu si. Mimi nadhani Wydad na Mamelodi bado wanabakia kuwa strong opponents kwa Simba.
Unajua
Kama wakikutana mbele ya safari.
Yeah.
Ambangile amezungumza ambavyo Simba ame make statement kwa performance yao, na jana ilikuwa imetoka orodha ya vilabu 30 bora Afrika, na Simba ametoka kutoka nafasi ya 28 mpaka 13 just kwa sababu ya hii performance ambayo ameionyesha hapa katikati.
13.
Ndio.
Na sio tu performance ambayo inaonekana kama ilikuwa ni ya kubahatisha. Inaonekana ni performance ambayo ilikuwa ndani ya mkakati, kwa sababu hata kabla ya kuanza kwa Champions League walikuwa wanaeleza lengo lao ni kucheza semi-final. Na kama unaona wanaendelea kuishi katika ndoto hizo, lazima ujue kwamba hawakuwa wakiongea tu, walikuwa wakimaanisha kwamba nini wanachotaka kukifanya kuelekea kwenye msimu wa Champions League. Na sidhani kwamba watu wengi mara ya kwanza wakati nazungumzwa hivi ilikuwepo doubt ya kwamba nusu finali sio kitu cha mchezo, unajua.
Ndio.
Lakini sasa hivi ukichukua katika watu 10 ukiwauliza wangapi wana mashaka na hilo, unaweza kupata ni mmoja au wawili tu bado wana mashaka na hilo swala, kwa sababu hatua iliyobaki ya yeye kufika nusu finali ni ndogo sana, na aina ya wapinzani ambao watakutana nao ni wale ambao walikuwa wanamaliza wapili wapili katika makundi ambayo yamebakia. Na make no mistake, na uelewe kwamba hawezi kukutana na wapili ambaye alikuwa kwenye kundi lake. Kwa hiyo Al Ahly yuko out of equation, anaangalia wengine. Mamelodi yuko out of equation kwa sababu alimaliza wa kwanza. Wydad sijui alimaliza wangapi katika kundi lake, maana yake yuko out of equation, anaanza kukutana na wale wengine wengine.
Alimaliza wa kwanza.
Kwa hiyo yuko katika hatua za mwisho kabisa, pengine kabakiza mechi mbili tu ili aweze kutimiza adhima yake kucheza nusu fainali. Na ukishafika nusu fainali, lolote linaweza katokea.
Anything can happen, yeah.
Lolote linaweza katokea, ukafika fainali na hata kutoa ubingwa. Kwa sababu ukifika fainali ndio tunasema pale 50-50 kabisa, kwa sababu mechi ni moja, haina marudiano. Yeah.
Mechi ni moja haina marudiano, kwa hiyo tusubiri mnyama atakutana na nani.
Marudiano ya. Basi tusubiri saa 9 leo tutajua mnyama atakutana na nani kunako hatua hiyo ya robo fainali ya michuano ya vilabu barani Afrika leo ndio leo. Sawa, tutoke hapo na